Meresha Owiti. Watu 10 wameripotiwa kufariki dunia maeneo ya pwani kufuatia mikasa mbalimbali ambayo imesababishwa na mvua kubwa inaendelea kunyesha maeneo tofauti humu nchini. Kulingana na kamishna wa eneo la Pwani Rhoda Onyancha, miongoni mwa waliofariki ni watu 6 kutoka kaunti za Mombasa na vilevile Kilifi. Haya ni kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa mratibu wa Pwani Rhoda Onyancha. Hata hivyo, familia kadhaa zimesalia bila makao baada ya makazi yao kusombwa na mafuriko, wengi wakilazimika kuhamia katika maeneo yaliyo salama. Mwanahabari Catherine Imuraget anatufungulia jamvi la KTN leo wikendi na mkusanyiko wa athari za mvua hizi nchini.
Or is it afternoon?
Mratibu wa eneo la Pwani Rhoda Onyancha amesema kwamba walioaga ni kutoka kaunti ya Kilifi, Kwale, Mombasa na Tana River. Onyancha amesema kwamba jumla ya familia 10,307 kwenye eneo hilo zimeathirika kufuatia mvua hiyo, familia nyingi zikilazimika kuhamishwa maeneo salama.
So far in Mombasa, because of the rains that we've had, we've had 2 deaths that occurred yesterday. We lost one child due to flooding and also through electrification.
Wakati huo huo, gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir amejitetea na kusema kwamba mafuriko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Mombasa kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha hayakusababishwa na hali duni ya mabomba ya kupitisha maji taka. Badala yake, Abdul Swamad amesema kwamba baadhi ya barabara zilizofurika hasa ilitokana na hatua ya serikali ya kitaifa kutoihusisha wakati wa ujenzi wa barabara.
In some areas, it is not an issue of a building, it is an issue of a whole township. We have received zero funding in regards to El Nino. Nikisema zero namaanisha sufuri.
Waathiriwa maeneo ya Tana Delta wamehamishwa maeneo salama baada ya mbunge wa Garsen kutoa ardhi mbadala. Wakati huo huo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amewaagiza maafisa wake kubomoa miundo iliyojengwa kando ya njia za maji ili kuzuia mafuriko katika mji. Kwa upande wake, Ali Wario, mbunge wa Garsen, ametoa wito kwa serikali kuwajengea waathiriwa ambao wamehama makao. Takriban wakazi 11,000 wa kaunti ya Tana River wameathiriwa na mafuriko na idadi hiyo inaendelea kuongezeka, huku shirika la Red Cross wakikadiria waathiriwa 4,000 Tana Delta.
We have over 11,000 people affected in Tana River. This number is increasing day by day.
Kwingineko katika kaunti ya Wajir, juhudi za ushirikiano kati ya serikali ya kaunti, shirika la Msalaba Mwekundu na jeshi la ulinzi zimeweka mikakati ya kuwaokoa waathiriwa wa mafuriko. Aidha, takriban familia 3,000 na nyingine 10,000 zilizohamishwa kwenye makazi yao kutokana na mafuriko kaunti ya Isiolo zitapokea chakula cha msaada. Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo amesema kuwa ili kuwafikia waathiriwa wa mafuriko, serikali itatumia data iliyotolewa na shirika la Msalaba Mwekundu. Guyo aidha amethibitisha kuwa maeneo ya Basa, Iresaboru na Kombola yameathirika zaidi kiasi cha barabara kutopitika, lakini amewahakikishia kuwa serikali ya kaunti itawapa chakula cha msaada.
Kama serikali ya kaunti tumeweza kuprovide chakula kwa manyumba 10,000 na kila nyumba wataweza kupata ugali kilo 6, mchele kilo 6 pamoja na mafuta ya kupikia. Pia tutaweza kuprovide non-food items kama tents, kitchen set kwa wale ambaye wameweza kutolewa kwa manyumba yao kabisa, sehemu ambaye ni kama Iresaboru, Kombola na sehemu zingine katika hii kaunti.
Mvua hizo zitatarajiwa kuendelea kunyesha hadi mwisho wa mwaka huu. Catherine Imuraget, KTN News.
Na mtazamaji, na kwenye taarifa ambayo huenda ikakupa tabasamu kidogo tu ni kwamba Rais William Ruto sasa amedokeza kuwa